Na waandishi wa habari, na kupitia nyie habari iweze kufika kwenye jamii ya Watanzania kuhusu mkutano wa kimataifa wa malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto ulioandaliwa kwa ajili ya nchi za ukanda wa Afrika Mashariki. Mkutano huo utafanyika hapa Tanzania kuanzia tarehe 11 hadi 14 Machi 2024 katika ukumbi wa Mwalimu Julius Nyerere Convention Center jijini Dar es Salaam kuanzia saa 3 asubuhi, ambapo tunatarajia mgeni rasmi awe Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Aidha, mkutano huo utakuwa na ugeni mkubwa utakaojumuisha washiriki zaidi ya 1100, ambapo kati yao washiriki 700 wanatoka nje ya Tanzania, ikijumuisha nchi za Afrika Mashariki, Afrika kwa ujumla, Ulaya na Amerika, na zaidi ya washiriki 400 watatoka nchini Tanzania. Ndugu wahariri na waandishi wa habari, nchi yetu imepata fursa ya kuandaa mkutano huo kutokana na jitihada na mafanikio kadhaa yaliyopatikana katika kuandaa na kutekeleza programu jumuishi ya taifa ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto, yani kwa kifupi tunaita JPT MMMAM MAM, iliyoanza mwaka 2021-22 na inakwenda hadi mwaka 2025-26. Mafanikio haya ni pamoja na programu hiyo kuweza kuimarisha usimamizi na uratibu kwa kuwaleta pamoja wadau wote wa kisekta wa malezi na makuzi ya watoto ili kushiriki na kushirikiana kwenye kumhudumia mtoto katika nyanja zote za malezi na makuzi yake kadri zilivyoainishwa na sayansi ya malezi na makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto. Ndugu zangu, hili ni jambo letu jamii ya Watanzania wote, hatuna budi kujipongeza kwamba hatimaye Tanzania imeweza kufikia uratibu wa mfano wa kisekta wa kuwakusanya wadau wa sekta ya umma, sekta binafsi, wakaja pamoja wanatekeleza hii program ambayo imezipendeza nchi zingine hadi sasa wakasema na huu mkutano unafaa ukafanyike huko Tanzania. Kwa hiyo tumeweza kuinyanyua bendera yetu katika ulimwengu wa ajenda hii, inapepea kimataifa. Makofi tafadhali. Na tunatarajia wanahabari na wahariri wa habari mlijue hilo, sio kwamba vimekuja tu hivi hivi. Kuna kitu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aliyeizindua programu hii mwaka 2021 Disemba, kinafanyika na kimeweza kuingiza sasa Tanzania kwenye ulimwengu wa kimataifa kuhusu ajenda hii. Hakika ni jambo la kumshukuru Mungu na kumshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan na kuwashukuru wote kwa pamoja, mkiwepo nyinyi wanahabari na wahariri wa habari, kwamba mmefanya kazi kubwa ya kuweza kufikia tulipofikia. Tunasikia hapa mkurugenzi wa TECDEN anasema tumeshakwenda mpaka mikoa yote 26 na tumefikia halmashauri 120, bado hizo chache kama 64 tunafunga kazi. Tanzania inaimba wimbo mmoja wa kuhusu hii ajenda ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto. Ndugu wahariri pamoja na waandishi wa habari, huduma hizi ambazo zimeainishwa kwenye programu hii jumuishi ya taifa ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto ni pamoja na afya bora kwa mtoto na mama, lishe ya kutosha, malezi yenye kuitikia hisia za mtoto na ulinzi na usalama wa mtoto tangu anapokuwa tumboni kwa mama yake, anapozaliwa hadi anapofikia umri wa miaka 8. Ikumbukwe katika umri huo sayansi inatuelekeza kuwa ubongo wa binadamu Hukua hadi kufikia 90%. Yaani kutoka miaka 0 mpaka miaka 8 ya mtoto, ubongo wa binadamu unakuwa hadi kufikia 90%, kwamba sasa ni kama vile ubongo wote umekamilika. Atakuwa mtu wa aina gani huko kwenye ukubwa wake? Ataleta tija kwenye taifa au hataleta tija kwenye taifa? Inategemea wewe baba, mama, wazazi na walezi, muliulisha nini huo ubongo katika suala zima la afya bora kwa mtoto na mama. Manake sasa tangu akiwa tumboni mapema, mimba inapotungwa, zile siku 1000 za awali, lakini lishe ya kutosha, malezi yenye kuitikia hisia za mtoto na ulinzi na usalama wa mtoto. Na hii inaanza na mawasiliano ya mtoto tangu akiwa tumboni. Hivyo ni muhimu sana kuimarisha usimamizi na uratibu wa huduma hizo jumuishi kwa uwiano ulio sawa ili kumkuza mtoto na kufikia ukuaji uliotimilika. Ndugu wahariri na ndugu wanahabari, kauli mbiu ya mkutano wa kimataifa wa malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto kwa mwaka 2024 ni wekeza katika malezi na makuzi ya watoto wadogo, kujenga rasilimali watu yenye tija, yani investing in early childhood, building human capital along the life course.
Kushirikiana na serikali kuweza kuhakikisha programu hii inafika kwenye mikoa yote nchini, haswa Tanzania bara. Lakini vile vile programu hii imeweza kufika kwenye halmashauri 120 mpaka kufikia Disemba mwaka jana, na bado tunaendelea kuitangaza programu hii iweze kufika kwenye halmashauri zote ambazo ni 184 nchi nzima. Huu ni fursa ya kipekee kwa Watanzania kujifunza kuhusiana na masuala mbalimbali yanayohusu malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto, lakini vile vile ni fursa ya kipekee kwa utalii nchini. Kama ambavyo tunajua Mheshimiwa Rais ameitangaza nchi yetu kupitia Royal Tour. Kwa hiyo tunaamini hata mkutano huu ambao una takribani watu 600 mpaka sasa waliojisajili kuingia nchini, tunaamini ni fursa ya kipekee kuweza kupita kwenye vivutio vyetu mbalimbali.
Kwa hiyo tumejifunza, mtoto anaanza kujifunza lugha, alama, utambuzi, uelewa, na tunavyoona watoto magenius wana akili, na maana kwamba walipata malezi yale mazuri kuanzia wakiwa tumboni. Kwa hiyo sisi kama wahariri kwanza tumeshukuru sana kupata hiyo elimu, na tutatumia kalamu zetu vizuri kuhakikisha tunatoa hiyo elimu vizuri kwa wenzetu, tunawakilisha wenzetu ambao pia hawapo hapo. Na kama ulivyosema, na sisi tunakuahidi Mheshimiwa Waziri, ujumbe utafika. Tutatumia kalamu zetu vizuri, tutaandika makala vizuri ili ujumbe uweze kufika. Tunachohitaji ni ushirikiano kutoka katika dawati la habari au source husika kutoka wizara yako, pale tunapotaka taarifa tupate kwa haraka, lakini pia wewe mwenyewe kwenye ajenda au mkutano muweze kuwa wepesi kutoa taarifa na sisi kutufikia kuweza kutangaza mkutano, lakini pia kushirikiana kwa karibu zaidi. Nadhani hakuna kitu ambacho kinaweza kushindikana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.